Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Afya kwa Jamii, kipindi ambacho kinarushwa kupitia chaneli yetu ya Muhimbili Mloganzila TV. Na leo tupo na daktari bingwa wa ubongo na mishipa ya fahamu kutoka katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tutazungumzia kuhusu tatizo la kupoteza kumbukumbu. Ungana nami Violet Mbando mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Daktari, karibu katika kipindi chetu.
Asante sana.
Tunaposema tatizo la kupoteza kumbukumbu, tunamaanisha nini?
Tatizo la kupoteza kumbukumbu ni, ningependa kusema kwamba ni neno la Kiswahili ambalo lina neno la kitaalam. Neno la kitaalam linabeba maana kubwa zaidi ambalo neno hilo ni dementia. Tukisema kupoteza kumbukumbu kwa lugha ya Kiswahili tunaishia tu kwenye eneo moja kwamba ni kumbukumbu zinapotea, mtu anasahau. Tutaangalia kwa undani zaidi hapo baadaye, lakini tukisema dementia kwa maana hiyo hiyo ya kupoteza kumbukumbu, tunakuwa na vitu vingi zaidi, ni zaidi ya kumbukumbu. Tumekuwa tukiona kwa mfano wazee kwamba wanasahau, na wakisahau tunasema kwamba ni tatizo linalotokana na umri. Lakini si tu kwamba wazee wanasahau kwa sababu ya umri, mtu yeyote anaweza akasahau akiwa na tatizo la ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Na mojawapo ya vitu ambavyo ni vya ziada vinavyojitokeza zaidi ya kupoteza tu kumbukumbu ni pamoja na kupoteza uwezo wa kuzungumza lugha ama language, kupoteza uwezo wa kutambua vitu kama tunasema spatial relationships, kutofautisha kati, kwa mfano mtu umeishi kwenye nyumba kwa kipindi kirefu lakini unashindwa kujua kwamba sebuleni ni wapi, bafuni ni wapi, chooni ni wapi, kushindwa kutofautisha namna hiyo, hizo zinaitwa spatial relationships, pamoja na mambo mengine kama attention, calculation na kadhalika. Kwa hiyo swala la tunalolizungumzia leo kitaalamu linaitwa dementia na ni kupoteza kumbukumbu pamoja na mambo mengine yanayohusiana na utambuzi kwa ujumla.
Nini hasa kinachosababisha mpaka mtu akapoteza kumbukumbu?
Kwa sehemu kubwa tumekuwa tukiona kwamba wazee wanapoteza kumbukumbu. Kwa hiyo ina maana kwamba umri ni mojawapo ya sababu ya kwa nini watu wanapoteza kumbukumbu. Lakini vitu vingine ambavyo tunaviona sana katika maisha ya kila siku ni pamoja na ulaji pengine hafifu, tuseme kwamba mtu akikosa virutubishi kwa mfano, hasa vitamini B12 kwa mfano, tumeona kwamba inahusiana sana na watu kupoteza uwezo wa kujitambua na kupoteza kumbukumbu. Lakini pia kuna magonjwa ambayo yanaambatana na kupoteza kumbukumbu. Gonjwa mojawapo ni HIV. Ni ugonjwa ambao unaweza ukashambulia ubongo na kusababisha uwezo wa kuretain kumbukumbu ukapungua. Kuna vitu kama vitu vinavyopelekea kiharusi, kwa maana ya kiharusi ni mojawapo ya visababishi vya upotezaji wa kumbukumbu. Tunaita kitaalamu vascular dementia. Sasa vitu vyote vinavyoweza vikapelekea mtu kupata kiharusi navyo vinaingia kwenye kundi la visababishi vya tatizo la kumbukumbu. Japo sio watu wote wanaopata kiharusi wanapoteza wao wanapata tatizo la kupoteza kumbukumbu, lakini wengi wao wanapoteza kumbukumbu. Lakini pia kwa hiyo tukizungumzia kwa ujumla wake ni kwa siku za zamani ilikuwa ni pamoja na tatizo la kaswende, kwa sababu tatizo la kaswende siku hizi hatulioni sana, halipo. Lakini kwa zamani mtu anakuwa wale wanaopata neurosyphilis, lakini pia walikuwa na uwezo wa kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo neurosyphilis, HIV, matatizo yanayopelekea tatizo la kiharusi ama kiharusi chenyewe tuseme, pamoja na mambo mengine ambayo hayachangii kwa kiwango kikubwa, ni vitu ambavyo vinaweza vikapelekea mtu kupata tatizo la kupoteza kumbukumbu.
Na daktari, tumekuwa tukiona au tumezoea kuona tatizo la kupoteza kumbukumbu linakuwa linawapata wazee tu. Hii ikoje? Inaweza kupata mzee au kijana?
Inaweza kumpata mtu yeyote yule kulingana na kitu gani kinachosababisha. Wazee wanapata sana kwa sababu umri wao ni mkubwa na pia wana magonjwa mengi ambayo pia yanaambatana na kupelekea tatizo la kumbukumbu kutokea. Lakini hata vijana kama nilivyosema, mtu akipata HIV, kijana anaweza kupata HIV na kama haijatibiwa vizuri kwa mfano, anaweza kapata tatizo la kupoteza kumbukumbu.
Vitamin B12 deficiency ni tatizo ambalo anaweza kupata mtu mwenye umri wowote ule na kupelekea kupoteza kumbukumbu. Pia nimesahau kuzungumzia swala la homoni. Homoni pia kuna baadhi ya homoni ambazo zikipungua mwilini kama hasa hasa thyroid hormone inaweza kumpelekea mtu kuanza kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo mtu yeyote yule, sio tu wazee. Tunaiona zaidi kwa wazee, lakini hata vijana na watu wengine wa umri na rika zote wanaweza kupata tatizo la kupoteza kumbukumbu.
Daktari, umetuelezea kuhusu tatizo la kupoteza kumbukumbu kuwa linaweza kumpata mtu yoyote, kijana au mzee.
Naam. Ndio. Ndio.
Watazamaji wangependa kufahamu kuna aina ngapi za upotezaji kumbukumbu?
Ndio. Asante kwa swali zuri. Aina za upotezaji kumbukumbu zipo nyingi, ila kubwa ziko nne. Tunasema kuna Alzheimer, tunasema kuna frontotemporal, kuna vascular na Lewy body. Hizo ndo aina kuu nne za upotezaji kumbukumbu ama aina kuu nne za dementia. Sasa katika hizi kubwa zaidi ni ile ya Alzheimer ambayo karibia 60% mpaka 70% ya watu wote ambao wanapata tatizo la kupoteza kumbukumbu inaingia hapo. Ambayo hii sasa kuzitofautisha kuna base zaidi kwenye zile dalili za awali za tatizo, lakini pia kwenye sehemu ya ubongo ambayo inakuwa imeathirika. Kwa hiyo mara nyingi watu wa Alzheimer wenye wa aina ya Alzheimer ya upotezaji wa kumbukumbu, wao kikubwa kinachojitokeza ni kwamba wanakuwa uwezo wao wa kumbukumbu hasa ndio maana tunazungumzia domain. Domain ya kumbukumbu ndio tatizo kubwa. Domain ya language, domain ya vitu vingine zinakuwa ziko sawa. Baadaye hizi domain nazo zinakuja kuathirika kadiri muda unavyokwenda. Nakumbuka kwamba tatizo la upotezaji kumbukumbu huwa linaenda linaongezeka kadiri muda unavyokwenda. Kwa hiyo wapo pia wa frontotemporal dementia, hawa wanakuwa na behavior issues, wanakuwa na matatizo ya kitabia, anabadilika tabia zake. Mwanzoni unamwona anabadilika tabia, anakuwa mkali, anaweza kawa anapiga watu, lakini pia baadaye kuna masuala ya language, mazungumzo, anapoteza uwezo wake wa kuzungumza na vile vile anapoteza kumbukumbu pia baadaye. Na kwa hizi aina zote za dementia unaweza mwisho wa siku kama ile tatizo limesha advance ukashindwa kuzitofautisha, ukashindwa kujua kwamba hii ni aina gani, kwa kama zote zime advance. Lakini kwa awali unaweza kutofautisha kwa sababu zinakuwa zinaonekana kulingana na zile dalili za mwanzo za tatizo. Na labda nisisahau kusema kwamba baada ya Alzheimer, dementia nyingine ambayo ni kubwa zaidi inayofuata ni ile ya vascular ambayo tunasema inatokana na masuala ya kiharusi. Kwa vitu vyote vinavyosababisha kiharusi, tumesema kwamba pia vinaweza vikasababisha tatizo la kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo hiyo ndio aina ya pili inayofuatia. Kwa hiyo kuna Alzheimer, kuna vascular, kuna frontotemporal, alafu kuna Lewy body ambayo hiyo ndio ina watu wachache zaidi.
Umetuelezea kuhusu aina za upotezaji kumbukumbu.
Ndio.
Naamini watazamaji wameelewa.
Ndio.
Tungependa kufahamu mtu akipoteza kumbukumbu anaweza akarudi kwenye hali yake endapo atapata tiba au inakuwaje?
Ndio. Ya, asante, ni swali zuri sana hilo. Sasa tatizo la kupoteza kumbukumbu kama nilivyosema, kuna visababishi tofauti tofauti, na pia kuna yale ambayo kuna tatizo la kupoteza kumbukumbu ambalo linatokana hasa na purely umri, yaani unapata neurodegeneration kwamba ubongo zile seli zake zinapotea, ama sijui tuseme kwa Kiswahili gani, kwamba zinanyauka na kupotea na huwezi kuzireplenish, huwezi kuzirudishia. Sasa kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kuna matatizo ya kupoteza kumbukumbu ambayo hayawezi kutibika kabisa yakapona, na yapo yale ambayo yanaweza yakatibika yakapona. Kitu cha msingi hapa ni kugundua chanzo kimetokana na nini. Kwa mfano kama tatizo ni homoni, ina maana unaweza ukadili na hizo homoni. Homoni zimepungua, ukazirudishia kwa namna ambayo labda kwa kutumia dawa, kwa sababu kuna fomu ya homoni ambayo inapatikana kwa njia ya dawa. Kwa mgonjwa anaweza anameza dawa, na akimeza dawa zile homoni zake zikirudi katika kiwango cha kawaida, basi ana lile tatizo lake la kupoteza kumbukumbu linaisha. Kama ni matatizo ya ulaji, B12 deficiency kama tulivyosema kwa mfano, hiyo inaweza ikatibika. Masuala ya HIV pia dawa zipo. Ukitumia zile dawa za kurefusha urefu wa maisha, virusi vile vinapungua, kwa effect kwenye ubongo inapotea.
Uwezo wa kukumbuka unarudi pale pale. Kwa hiyo kuna sehemu mbili, kuna wale ambao hauwezi kabisa ukatibu, japo kuna namna tu ya kupunguza ile degeneration, ile process ya kudegenerate ya seli kupotea ama ya seli kunyauka, unaweza ukaipunguza kasi yake, lakini kuiondoa kabisa ukashindwa. Na kuna hili kundi lingine ambalo watu wanaweza wakapatiwa tiba kulingana na chanzo cha kupoteza kumbukumbu na ile tatizo likaisha kabisa.
Watazamaji wangependa kujua, mtu endapo amepata tatizo hilo la upotezaji kumbukumbu, ni hatua gani anatakiwa afate?
Kitu cha kwanza kwa kweli ni kufika hospitalini na kujieleza kwa wataalamu wa afya ili wao waweze kumsaidia kujua chanzo ni nini. Ikiisha julikana chanzo ni nini, basi ina maana matibabu sahihi yatapatikana. Na pia hata kama chanzo kisipojulikana, mgonjwa huyu anaweza kapatiwa ushauri stahiki kulingana na hali yake ya kupoteza kumbukumbu, ili pengine kupunguza kasi ya hilo tatizo kuendelea kwenda mbele. Kwa sababu ni kweli kwamba tiba zipo za namna tofauti tofauti, na mojawapo ya dawa ambazo tunawapatia wagonjwa wetu ni pamoja na zile ambazo zinapunguza kasi ya kuendelea kupoteza kumbukumbu. Ile kasi inapungua. Tatizo linaweza likawa lipo ndio na ni endelevu kama nilivyosema, lakini ile kasi yake ikapungua. Kwa hiyo mtu anakuwa na uwezo wa kuishi muda mrefu akiwa ameretain kiwango fulani cha kumbukumbu kuliko kama asipotumia dawa kabisa.
Tunaelekea mwisho wa kipindi chetu. Una nini cha kuambia watazamaji?
Sasa nilicho nacho cha kuambia watazamaji ni kwamba tatizo la kupoteza kumbukumbu lipo duniani kote na ni kubwa kwa kweli. Labda niseme kwa hapa mwishoni kwamba duniani kote kuna watu kama milioni 55 ambao wana tatizo hili la kupoteza kumbukumbu. Na kwa mujibu wa World Health Organization WHO, mwaka 2023 walionyesha data kwamba tatizo hili lina wakuta watu kama milioni 10 wapya kila mwaka. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Na kitu ambacho ni cha msingi kabisa ni pale mtu anapogundua kwamba ana tatizo la kupoteza kumbukumbu, kuhakikisha kwamba anawahi kufika hospitalini mapema. Kufika hospitalini mapema kunasaidia kutambua tatizo mapema kwanza na kuanza kulitibia mapema, kwa sababu unapotibu tatizo kabla halijafika viwango vya mbele vya juu, ni rahisi kulitibu zaidi kuliko kuliacha likawa limefika viwango vya juu na kuweza kulitibu ukapata ile outcome unayoitegemea. Kwa hiyo watu wakumbuke kuwahi kufika katika hospitali zetu kwa ajili ya matibabu ya awali ya mapema kabisa na kupata ushauri pia. Lakini kitu kingine ni kwamba kwa hapa kwetu Mloganzila, Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, pia tunazo kliniki za tatizo hili la dementia ambazo zipo siku kwa kila wiki ni siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi. Kwa hiyo wagonjwa wote ambao wanaona kwamba wana matatizo ya kumbukumbu wanaweza wakachagua mojawapo ya hizo siku wakatufikia. Wataalamu wapo, watazungumza nao, kuwafanyia uchunguzi na kuwapa ushauri sahihi kwa ajili ya matatizo hayo ya kumbukumbu.
Dr. Brighton, nikushukuru sana kufika katika kipindi chetu.
Naam.
Karibu tena katika vipindi vijavyo.
Nashukuru sana, asante.
Asante.
Ndiyo.
Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha Afya kwa Jamii, na leo tulikuwa na Dr. Brighton Mushengezi kutoka katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na X. Tutakutana wakati mwingine tena. Bye.